Yes, bwana, klabu ya wananchi Young Africans sokoni wamefanya vizuri so far, wameshatambulisha nyota wawili, lakini tunakwenda kuangalia safu yao ya ushambuliaji, nyota ambao wameshawatambulisha na nyota ambao wanahusishwa nao. Young Africans bwana, wanatengeneza bomu zito, wanatengeneza timu yenye ushindani kweli kweli, na hawa ikumbukwe ni mabingwa watetezi, lakini ni mabingwa mara nne katika edition zilizopita za Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika kuimarisha kikosi chao tayari tunapozungumza, wameshatambulisha nyota mmoja katika safu yao ya kushambulia, kwa maana ya kiungo wa kushambulia, huyu namzungumzia Lassine Kouma, nyota wa kimataifa kutoka Mali. Lakini tunakwenda kuangalia nyota wote ambao wameshasajiliwa na Young Africans, lakini bado haijawa rasmi, watawatambulisha wenyewe, but tunakwenda kuangalia kitu gani ambacho wanakwenda kukiongeza Yanga. Yanga ya hatari, Yanga ya balaa inapikwa kuelekea msimu ujao 2025 2026. Kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia kwenye kikosi chao, nyota ambao wanahusishwa kwamba tayari wameshamalizana na Young Africans ni Celestin Ecua, nyota wa kimataifa wa Ivory Coast kutoka kwenye klabu ya Zoman ambako msimu uliopita alicheza Zoman pamoja na ASEC Mimosas. Lakini nyota wengine ambao wanahusishwa ni Mamadou Doumbia, lakini pia Andy Bobwa Boyeli pia naye anahusishwa kuhitajika, amini kwamba tayari ameshaingia kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Sasa kwa nini nasema nyota hawa ni balaa zito na kwenda kulipika? Kwa sababu ukiangalia hiyo orodha ya washambuliaji hawa watatu kwa maana ya Celestin Ecua, Andy Bobwa Boyeli pamoja na Lassine Kouma, hawa wote wanatokea ndani ya Afrika kwa maana wamecheza ligi kuu za Afrika katika kampeni ya msimu uliopita. Hapa tutamwacha Doumbia peke yake. Lakini nyota hawa Celestin Ecua, huyu ni kiungo mshambuliaji ambaye pia ana uwezo wa kucheza kama nambari 9 na akafunga magoli, akatengeneza nafasi na assist pia. Lakini Lassine Kouma huyu ni typical nambari 10, anacheza katika position ya namba 10 na kimsingi ana namba nzuri huko alikotokea. Andy Bobwa Boyeli huyu ndo typical striker nambari 9, anasimama pale juu. Sasa Yanga msimu uliopita wamefunga jumla ya mabao 83 katika ligi kuu ya Tanzania Bara, lakini katika mabao hayo ambayo wameyafunga yamegawanywa kwa nyota mbalimbali ambao wamehusika. Nyota kinara wa upachikaji mabao ndani ya Young Africans ni Clement Mzize ambaye amefunga jumla ya mabao 14 na ameasisti mara 5. Maana yake amehusika katika mabao 19. Nyota mwingine ambaye anaongoza, ambaye anafuatia kwa idadi kubwa ya mabao ni Prince Dube, amefunga mabao 13 na kutoa asisti mara 8. Maana yake amehusika katika mabao 21. Nyota anayefuatia kwa idadi ya mabao ni Pacome Zouzoua ambaye amefunga jumla ya mabao 12 na kuasisti mara 10. Anafuata Max Nzengeli amefunga magoli 6 na kuasisti mara 10 pia. Sasa ukiangalia kwenye kikosi hiki cha Young Africans kwa ujumla wake, hao nyota 6 ambao nimekuwekea hapo ambao wamefunga idadi kubwa mabao na kutoa asisti, nyota mwenye goals involvement, yani amehusika katika mabao mengi zaidi ni Pacome Zouzoua, amehusika katika mabao 22, na hiyo baada ya kufunga mabao 12 na kuasisti mara 10, maana yake ni mabao 22 moja kwa moja amehusika nayo. Sasa mabao 22 haya tukaenda kuangalia nyota wapya kwa maana ya hawa nyota ambao nimewataja hapa, hawa watatu Celestin Ecua, Bobwa Boyeli pamoja na Lassine Kouma, wenyewe goals involvement yao, magoli ambao wamehusika nayo katika msimu uliopita katika ligi ambazo walikuwa wakicheza ni mabao 45. Nitakupa mgawanyo wake. Mabao hayo 45 tutakuja kuiangalia na maanisha nini. Celestin Ecua huyu amehusika katika mabao mengi zaidi kuliko nyota wote ndani ya Young Africans. Amefunga jumla ya mabao 13 katika ligi kuu ya Ivory Coast. Katika mabao 13 hayo ambayo ameyafunga, ametoa asisti mara 10, ndo kinara wa kutoa asisti ndani ya ligi ya Ivory Coast na kufunga goli 13. Tafsiri yake amehusika katika mabao 23. Yani Pacome Zouzoua ambao ndo kinara wa goals involvement, yani kufunga na kuasisti, amezidiwa na huyu mwamba kwenye idadi ya magoli ya kufunga pamoja na assist. Kwa hiyo Celestin Ecua ndiye kinara wa goals involvement katika kampeni ya msimu uliopita, ingawa alikuwa katika ligi ya Ivory Coast. Sasa tukija ndani yake hapo hapo, Andy Bobwa, tukianza kwa Lassine Kouma. Lassine Kouma amefunga mabao 7 na kutoa asisti mara 9. Sasa magoli 7 na asisti mara 9, maana yake amehusika katika mabao 16 ndani ya Stade Malien kwa msimu uliopita. Andy Bobo Boyeli akiwa na Sekhukhune United Afrika Kusini amehusika na mabao 6 kwa maana ya kufunga, amefunga mabao 6 tu, hana assist. Maana yake nini? Ukiangalia huo mgawanyo kwa maana ya kufunga na kuassist, Celestin Ecua mabao 13, Lassine Kouma amefunga mabao 7, jumla mabao 20 hayo. Bobo Boyeli amefunga mabao 6, jumla mabao 26. Kwenye kuassist, Celestin Ecua ameassist mara 10, Lassine Kouma ameasisti mara 9, maana yake 19 assist zimepatikana kwa nyota hawa wawili. Jumla sasa 19 hii ambayo inapatikana kwenye assist na magoli ambayo yamefungwa kwa hawa nyota hawa watatu, jumla tunapata goals involvement 45. Kuhusika katika mabao 45 haya ambayo tunazungumzia ni mabao mengi ndani ya ligi kuu ya NBC. Young Africans amefunga mabao 83. Maana yake hao nyota watatu Celestin Ecua, Andy Bobo Boyeli pamoja na Lassine Kouma wamehusika katika mabao nusu, pengine zaidi ya nusu ambayo Young Africans wamefunga. Maana yake mabao 45, 45 mara mbili ni 90. Young Africans wafunga mabao 83. Tafsiri yake Young Africans wameongeza nusu ya mabao ambayo waliyafunga katika kampeni ya msimu uliopita. Yes, na kikosi chao. Sasa pia wameleta nyota ambaye amehusika goals involvement nyingi kuliko nyota wao wote ambao wapo ndani ya kikosi chao. Ndani ya ligi kuu ya NBC msimu jana, ukiachana na Young Africans, ukiachana na Simba, ukiachana na Azam, timu tatu tu ambazo zina wazidi nyota hawa watatu ambao Young Africans wamewasajili kwa kuhusika katika mabao. Singida Black Stars amefunga jumla mabao 45. Ndio mabao ambayo yamefungwa kwa maana goals involvement ya hawa wote, kwa maana ya Celestin Ecua, Andy Bobo Boyeli pamoja na Lassine Kouma. Kwa hiyo ukitoa Simba, Yanga na Azam, timu zilizosalia zote hakuna ambaye amempita, wamewazidi goals involvement kuhusika katika mabao kwa nyota hawa watatu. Yaani mabao ambayo wamefunga hawa nyota watatu katika msimu uliopita yanafanana na Singida Black Stars, lakini timu nyingine zote zilizosalia wanazizidi. Hiyo ndio utaelewa maana ya booster ambalo Young Africans wamelitengeneza. Wamesajili kimkakati. Nyota waliowaongeza ni nyota ambao wana numbers za moja kwa moja. Kama watakliki vizuri ndani ya Tanzania bara, ndani ya kikosi cha Young Africans na kuungana na hawa ambao tuliongelea hapa kwamba wamehusika katika mabao mengi, kina Pacome Zouzoua, Prince Dube, Max Nzengeli, Clement Mzize, kama wata ungana nao vizuri hawa kupata idadi zaidi ya magoli, tafsiri yake kwa numbers wanaweza kufunga over 100 goals, zaidi ya magoli 100 wanaweza wakayapata Young Africans.
Low battery. Please charge.
Lakini kwa sasa kwa hizo numbers ambazo nyota hawa wapya wamehusika nazo, maana yake Young Africans wametengeneza kikosi hatari katika safu ya kushambulia. Hilo ni booster zito kweli kweli ambalo Young Africans wanalitengeneza. Ni unstoppable katika safu ya kushambulia. Tafsiri yake nini? Ni ngumu kucheza na Young Africans wasikufunge angalau bao moja katika kampeni ya msimu ujao. Goals involvement ni kubwa kweli kweli kwenye nyota wao wote ambao wamewasajili, lakini pia nyota ambao walikuwepo tangu msimu uliopita wamezidisha quality, wamezidisha ubora ndani ya kikosi chao. Hii ni Mzinga Sports.